Karibuni katika Verse by Verse. Siku ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ya siku ya leo. Bwana amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametutunza, ametuleta tena kuja kujifunza kutoka kwake. Na leo ni siku nyingine njema, tunaendelea na Bible study yetu, na leo tunaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3, na tutakuwa na dada Rebecca ambaye atatutake over kutuendelea kutufundisha. Tuko katika dispensation ya Roho Mtakatifu, kwa hivyo karibuni tusikie na tujifunze, na mbarikiwe sana. Karibu dada Rebecca.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi ya kuja kujifunza neno lake na kulitafakari, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba kitabu hiki kisiondoke midomoni mwako na moyoni mwako, kwa sababu neno peke yake ndilo ambalo litakufanya upate kufanikiwa. Kwa hiyo kila wakati unapokuwa unalisoma neno, amini kwamba hiyo ndio njia pekee Mungu anayoitumia kukufanikisha wewe katika njia zako zote. Amen. Na kusudi kubwa la Mungu ni kwamba sisi tupate kufanikiwa, usije ukasahau hicho kitu. Kwa leo kwa neema ya Mungu tutaenda kuendelea na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Tunamshukuru Mungu kwa sababu dada Anna alifanya kazi nzuri sana last week katika wiki 3 zilizopita kutuongoza katika sura ya 2 ambayo tumeona kwamba sasa Roho Mtakatifu amekwisha kuja, wamejazwa Roho Mtakatifu. Na kama unahitaji kuona yale ambayo tumediscuss katika sura zote tatu, yalikuwepo ni mambo mengi sana. Sorry, sura ya 2 iligawiwa katika vipindi vitatu, kwa hiyo tumefanya last 3 weeks. Kama ulimisi hizo 3 weeks, ni very important masomo ambayo tumeyasoma, kwa sababu kitabu cha Matendo ni kama ni mwendelezo, yani anaenda hatua kwa hatua. What happened in chapter 1 anaendeleza chapter 2, inaendelea chapter 3. Sio kama kitabu cha Ufunuo. Wakati tuliposoma kitabu cha Ufunuo alikuwa anaenda mbele na kurudi nyuma, lakini hii ni mwendelezo. Na ninapenda uandishi wa Luka. Kama tunavyojua, tulizungumza kipindi cha kwanza kabisa tuliposoma sura ya kwanza kwamba alikuwa ni daktari. Kwa hiyo ameitumia ile elimu yake kutuandikia ili tuweze kuelewa kanisa jinsi ambavyo limezaliwa, na tumeona kanisa limezaliwa katika chapter ya 2. Sasa tunaendelea kuangalia kanisa linafanya nini, ambayo tutaenda kuangalia mpaka chapter ya mwisho. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza yale ambayo tumekwishaangalia, na kusihi uweze kwenda katika YouTube channel ya VBV Swahili. Tuna masomo sio tu ya chapter ya sura ya Matendo, lakini tumesoma kitabu cha Mathayo ambayo iko vile kitabu cha Mathayo chote masomo yako pale. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia Matendo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Inaonekana ni mistari michache lakini ina mambo mengi, na Mungu amenisaidia na nashukuru viongozi ambao tumekutana kudiscuss kwaona kwamba tuigawe katika sehemu mbili. Kwa hiyo tutagawa chapter 1 mpaka 5 alafu 6 mpaka 10. Kwa hiyo nitasoma verse ya kwanza mpaka verse ya 5. Inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Basi narudisha kipindi kwa moderator aweze kumoderate uchangiaji. Mnakaribishwa wote kuchangia, kila mtu mwenye neno ambalo Mungu amemuonyesha, amekuonyesha. Kama dada Veneranda, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi. Umeomba kwamba Mungu atuonyeshe mambo makuu tusiyoyajua, na Mungu akatuonyeshe mambo makuu tusiyoyajua sisi. Karibuni sana. Karibu moderator.
Amen. Karibu sana dada Rebecca. Kwa hivyo wapendwa, karibuni. Karibuni 1 mpaka 5. Karibu dada Joy.
Shalom.
Shalom, shalom.
Hapa mimi naona Tuliposoma mstari wa pili zaidi kwamba huyu mtu aliyekuwa kiwete toka tumboni, yeye nafikiri kwa pale alikuwa tumeona kwamba alikuwa anaomba yeye sadaka. Kwa hiyo nikiangalia naona kwamba alikuwa anaomba kitu ambacho kilikuwa ni less than what alichokuwa anatakiwa kuomba, ambapo tukijiangalia na sisi tunaweza kuwa tunakwenda kwa Mungu, tuna shida kubwa, tuna vitu vikubwa ambavyo tunavihitaji, lakini tunakwenda kwa Mungu kwa shida ambazo tunafikiria ndio shida zile ambazo tunaziona sasa hivi ambazo zinaweza zisiwe hata msaada, tukawa tunaomba Mungu. Kwa hiyo nimemfananisha huyu mtu na sisi. Taishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. So nimeshinda ku raise the hand. Can you hear me?
Sorry, yes, ma'am.
Ndiyo, tunakusikia.
Amen. Mimi ningependa kwa neema ya Mungu ningependa kuchangia umuhimu wa maombi tunaonyeshwa hapa na our apostles John na Peter. Tunaonyeshwa umuhimu kwamba wali set time aside ya kwenda kuomba. Tena they were going together in two, in pairs. Yani wameonyesha umuhimu wa kwenda at a particular time. Kwa hiyo inaonekana hii it was their habit kwamba wanakwenda kuomba. Kwa hiyo tunaonyesha umuhimu wa kuomba. Sisi kama wafuasi wa Yesu tukitaka kuona kitu kitendeke, lazima tukae katika maombi, na maombi ambayo ni more or less yamekuwa planned, sio tu tunafanya kiholela holela. Tunaona kuna masaa tofauti tofauti hapa, tunatajua hii saa ya 3 PM ambao walikuwa wameenda, obviously tunajua kuna masaa mengine nao walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wamejitoa katika nafasi ambao labda wangeweza kukaa na kusema tujiombee kiholela holela, lakini walipanga muda, then they went together and pray. Then from this tunaona later on kwamba tunaanza kusoma mambo makubwa wanayoyatenda. Kwa hiyo vitu saa zingine havitendeki ni kwa sababu hatuna plan katika maisha yetu ambayo inasababisha kuactivate vile ambavyo Mungu ameviweka. Kwa hiyo mimi nilichokijifunza hapa ni ile appointed time ambayo watu lazima tuiweke kwa ajili ya kazi ya Mungu. Naishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Ben, dada Kanana ubarikiwe sana. Kuna mwingine? Naomba nitoe nafasi kwa mtu mwingine. Kuna mwingine? Naona Kanana amenyosha na mkono. Okay, nafikiri ameongea. Okay. Ninaposubiri kama kuna mwingine, naomba na mimi nichangie point zangu. Naomba tunyanyue mikono ama kama huwezi nitakupa nafasi. Kingine mimi ninachokiona ni kwamba kila kitu ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu ana sababu. Sababu tunaweza tukamwangalia huyu kilema. Unakumbuka huko mwanzo huko tangu tulipoanza kusoma mpaka hapa tulivyofika kwenye Bible, kuna watu wengi walikuwa wanawaza kwamba pengine kwa nini huyu mtu ni kilema. Wengine wanaweza wakawaza pengine wewe ni kilema ama matatizo uliokuwa nao, pengine wewe wazazi wako walitenda dhambi, ama pengine wewe ulikuwa na dhambi sana. Lakini sometimes Mungu mwenyewe huwa ana create situations kwa ajili ya sababu yake, kwa sababu huyu alimfanya kilema tangu alivyokuwa tumboni kwa mama yake, ili akaweze kutumia hii fursa kuweza kumponya na watu wakaweza kumjua Yesu. Na kingine ninachokiona, kwa hivyo every situation tuliyokuwa nayo katika maisha yetu, kuna miiba ambayo tunayo, kuna vitu ambavyo umemwomba Mungu katika maisha yako, Mungu haviondoi. Na inawezekana wewe sio cripple, lakini kuna situations ambazo unaona kwamba ndio Mungu ni mponyaji, Mungu anaweza kufanya vitu vyote hivyo, lakini ameamua kukiacha, ana sababu. Kwa hivyo ni vizuri tumuulize kwamba sababu ya kukiweka hicho humo ndani kwenye maisha yetu, kwa sababu pia anasema neema yake inatosha, kama vile Paulo alivyoomba kuhusu mwiba. Na kingine naona kuhusu hao watu ambao walikuja kumbeba huyu mtu. Katika maisha yetu Mungu huwa anatuletea watu wa kila aina wa kuweza kutusaidia, lakini in most cases hawa ni kama divine helpers, huwa hatuwatilii maanani sana kwamba Mungu analeta watu wa kutusaidia, kwa sababu hao kama wasingekuwepo hao watu wa kumpeleka kila siku, huyu mtu asingeweza kukutana na Peter na John na hata kuweza kuponywa. Kwa hivyo Mungu afungue macho yetu aone wale divine helpers aliotuletea, na pia tuweze kuwa acknowledge na kuwa appreciate. Na kingine pia ninachokiona humu ndani ni kuhusu the beautiful gate. Joyce amesema kidogo, lakini sisi katika maisha yetu ni kwamba Mungu ametuwekea vitu vingi, we can ask for more, kwa sababu Mungu anasema he can do exceedingly more than what we ask. Kwa hivyo Mungu atusaidie to ask the right questions kuhusu maisha yetu, ask for the right answers, kwa sababu huyu yeye alivyojiona aliona kwamba is only limited kwa ajili ya kupata. Yeye alitaka kitu ambacho ni temporary, apate tu hela ya kula siku hiyo, lakini angejua kwamba he could have asked for more. Kwa hivyo na sisi Mungu atusaidie ku ask Mungu tunapoenda mbele za Mungu, ku ask the right questions concerning our lives, concerning his will na vitu tunavyotaka. And let's not ask for small things ambazo ni temporary, lakini to ask for vitu ambavyo vina utukufu zaidi, vina value kubwa sana katika maisha. Naomba uendelee. Okay, kuna mwingine ana kitu cha kuongea hapo kabla sijamkaribisha dada Rebecca? Okay, naona hakuna mkono. Pointi ya mwisho dada Rebecca ni kwamba hawa watu kina Peter hawakutaka kujichukulia utukufu, kwa sababu kwenye ule mstari wa 5, kwenye wa 4 wanasema tuangalie sisi, kwa sababu wao walisema waangalie kwamba they are just mortal men, they are nothing, kwamba hawana nguvu, hawana chochote, kwa sababu ali expect hela kutoka kwao. Kwa hivyo na sisi pia kingine ninachojifunza hapa ni kuhusu the way we look at people. Mungu amewabariki watu, ametupa hizi gifts of the Holy Spirit, ametupa kwa ajili ya utukufu wake, lakini sisi badala ya kudeflect that glory na hiyo nguvu aliyotupatia na hivyo vipaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tunasema njooni kwangu, mimi ndio ninayeponya, njooni kwangu ni wa deliver. We don't deliver people, it is God who does that. Kwa hivyo na sisi tujifunze kudeflect the power and the glory of God to God, tusijichukulie utukufu. Karibu dada Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen, amen. Sawa, Mungu awabariki sana mliochangia. Nimefurahi dada Kanana umezungumzia kuhusu muda wa kusali. Ni muhimu sana kuwa na discipline wa muda wa kusali. Kwa Wayahudi wenyewe walikuwa tunajua siku imegaiwa katika masaa 24 na wanakuwa na kitu wanakiita watch, sijui Kiswahili wanasemaje. Kwa hiyo kila baada ya masaa 3 kuna kitu unatakiwa uombe. Na katika huo muda nadhani kuna wakati tunasoma kitabu gani niliwahi kugusia hizo, lakini anyway, muda wa kusali katika during the day inaanzia asubuhi, ambayo wanaamini inaanzaga saa 3, kuna saa 3 ile asubuhi wanaamini wenyewe, kwa sababu wanaamini mababa zao wa imani ni Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wanaamini Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaomba asubuhi, na hii inaitwa ni wakati ambapo inaonyesha upendo wa Mungu kwa watu. Kwa hiyo ni wakati wa ku acknowledge upendo wa Mungu kwa watu, na wameipa jina lake la kinani. Alafu kuna ile ya saa 3 asubuhi ndio ile ambayo tuliiona katika chapter 2, saa 3 asubuhi ndipo Roho Mtakatifu alikuja kuonyesha upendo wake kwa wanadamu. Alafu kuna hii ya saa 6, tunakumbuka saa 6 ni wakati ambapo Yesu aliwekwa msalabani, sitaizungumza sana, lakini wanasema saa 9 mchana ilikuwa ni wakati ambapo Isaka ndio alikuwa anapenda sana kuna nini, kipindi ambacho ni cha gift of offering, ni wakati ambao ni wa kutubu dhambi, watu huwa wanaenda katika wakati huo kwenda kuifanya hii ibada inayoitwa Misha. Na inasababisha watu wawe na hofu ya Mungu, na tutaona jinsi ambavyo watu watakuja kuingiwa na hofu ya Mungu kwa sababu huu muda ulikuwa ni wakati wa saa 9 mchana. Alafu kuna ile ya saa 12 jioni ambayo ilikuwa ni muda ambao ni Yakobo alikuwa anapenda kuomba sana, nayo ilikuwa ni wakati wa rehema. Lakini cha muhimu kwetu sisi, apart from mida ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia kwa nini mida hii ya saa 9, saa 3, saa 9 na saa 12 ilikuwa muhimu sana kwa ibada ya nani, na mpaka sasa hivi wengi wana stick on to these prayers. Saa 3 asubuhi wanaomba, saa 9, saa 12. Tunakuwa tuheshimu muda wa ibada na nidhamu inahitajika. Hebu fikiria kama yani Petro na Yohana wasingeenda katika huu muda ambao ulikuwa unahitajika wao kwenda katika hekalu la Mungu. Kingine ambacho nimekiona katika muda wa kunani, katika hili nimeona ibada kanisani, umuhimu wa kufanya ibada kanisani. Unajua wote sasa hivi baada ya COVID pametokea mambo mengi, ikiwepo wengi, kuna Wakristo wengi sana ambao wanasema mimi bwana, mimi siendi kanisani, nafanya ibada online.
Na sasa hivi kwa sababu ya nguvu ya power ya technology, unakuta mtu anasema bwana, mimi na watumishi wangu nawafuatilia, nikishamsikiliza pastor so and so, prophet so and so, I am done, nafanya vyote online. Lakini hebu fikiria Petro na Yohana wangefanya ibada yao online on that day. Kumbe palikuwa na kitu Mungu amekitayarisha wao kukifanya. Na mimi siku zote huwa nawaambia watu kanisani ninaposali, it's not about you, it's about the people ambao unawameet on that day. Kuna mtu, mimi mwenyewe ni shahidi, naonaga kanisani kuna mtu asipokuwepo kanisani that day, wote mnaanza kuangalia where is sister so and so, where is brother so and so. Kwa hiyo ile ni umoja, na Mungu ameweka ile makusudi sana.
Kaja wapi?
Na ndio maana tunakuta katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 25 neno la Mungu linatuambia wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo kuna siku kweli inakaribia ambapo tutashindwa kwenda kwenye makanisa, na tunaona kuna ndugu zetu mbalimbali katika dunia hii ambayo tunaishi sisi ambao bado tunaweza kwenda kanisani kwa raha zetu. Kuna wenzetu ambao hawawezi na wengine wanajipenyeza. Niliwahi kupata ushuhuda wa mwanafunzi wangu mmoja ametoka Sudan, alikuwa ananiambia kwamba wao anaishi, alikuwa anatoka Sudani ya Kusini, lakini wakati ule bado iko Sudani moja. Alikuwa anasema kwamba alipookoka walikuwa hawana specific kanisa, panapitishwa, na kwa sababu ilikuwa bado hamna wakati, sio simu zipo, vilikuwa vinapita vikaratasi, mtu anapita karibu na wewe anakudondoshea kikaratasi, anakuambia leo saa 6 mchana tunakutana sehemu fulani huko kwenye vichaka huko, au saa 7 mchana au saa 8 mchana. Kwa hiyo panakuwa ni kama mbinu mbinu fulani hivi, wanaenda wanakutana kule, na Mungu alikuwa anawalinda, wanaweza wakafanya ibada ya chapchap ya haraka haraka. Fikiria sisi tunaenda kwa raha zetu saa 3 asubuhi, sijui saa 4 asubuhi, saa ngapi, lakini bado tuko wavivu. Wengine hatuna makanisa ambayo tunaweza tukasema hili ni kanisa, hili ni sehemu ambayo Mungu anakutana na mimi, tunakutana online. I'm not say, for me I believe ndio maana Mungu aliweka hii njia. Kwa hiyo hebu to take advantage of what we have in our lives na tukutane kama vile ambavyo Mungu anataka tukutane. Kingine ambacho nimekiona ni umoja. Petro na Yohana, neno la Mungu linatuambia Petro na Yohana walienda. Sister Kanana umeiongelea, lakini nataka niitake further kwamba mimi naona hii ni manifestation ya prayer ya Yesu ambayo alisoma katika Yohana, aliomba katika Yohana 17. Yohana 17 Bwana Yesu alisema, alikuwa anaomba, mstari wa 21 tu nitausoma, anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kumbe umoja wa Wakristo ni kwa sababu ya sifa ya Yesu, sio kwa sababu nini nyingine. Na kuna mstari mwingine huwa anaupenda, unasema mmoja anafukuza 1,000, wawili 10,000. Kwa hiyo tunaona tunapokuwa na umoja how many nani enemies we can chase. Kingine ambacho nimekiona ni mlango wa hekalu. Sister Radhia umezungumzia mlango wa hekalu. Huu mlango wa hekalu unaitwa Beautiful Gate kwa sababu huu mlango ulikuwa unatenganisha wanawake na mataifa, na huyu aliketi pale mlangoni, sio ndani, nje ya huo mlango wa Beautiful Gate. Kwa hiyo kwa kutuonyesha hivyo, mwandishi anavyosema kwamba it was a beautiful gate, alikuwa anajaribu kutuonyesha identity ya huyu mtu, kwa sababu mtu yeyote atakayeweza kupita mpaka kufika mahali hapo alipokaa yeye, lazima awe Mjuu na lazima awe mwanaume. Umeona? Kwa hiyo tunajua huyu jamaa alikuwa ni Mjuu na alikuwa mwanaume. Kwa hiyo tunaona tena obedience ya wanafunzi wa Yesu kwamba wanaanzia Yerusalemu, wanaanza kudeal kwanza na wale watu ambao Bwana Yesu aliwaambia anzeni na Yerusalemu, baadaye mtaenda Samaria, baadaye mtaenda Uyahudi, Samaria na mataifa yote. Kwa hiyo tunaomba huyu mtu vile vile. Nimeona kingine ni kwamba alikuwa amekaa pale kuomba sadaka kama alivyozungumzia Sister Joyce, na kwa sababu hiyo sasa mimi imeniuliza swali nililojiuliza ni kwamba wako wangapi ambao wanaenda makanisani kwa ajili ya kitu fulani, yani wana nia nyingine tofauti na sio kuabudu. Najua huyu haikuwa kosa lake, lakini vile vile wapo ambao watu kweli sio makosa yao, kwa ajili ya shida walizonazo wanaenda kukaa kwenye mlango wa hekalu, hawaingii ndani. Yani hata wakati tunaomba, maana neno la Mungu linatuambia tunapoomba tunaingia katika uwepo wa Mungu, wenyewe bado wako nje ya uwepo wa Mungu kwa sababu ya shida walizonazo, wanazitafakari shida walizonazo. Na je, sisi je, tunapoenda kwenye uwepo wa Mungu tunaenda kwa ajili ya kuabudu Au tunaenda kwa ajili, yani zile shida tulizonazo zinatufanya hata tusiingie ndani ya patakatifu pa patakatifu katika roho, bali tunatafakari tabu tulizonazo. Lakini vile vile sisi tunapo nyingine ambayo nimeiona katika huu mlango wa hekalu ni kwamba wapo watu ambao hawawezi, wana shida kama huyu ambaye alikuwa anashindwa. Sio kwamba anapenda kushindwa kuingia katika uwepo wa Mungu, anataka, lakini shida zilizomzunguka zinamfanya ashindwe kuingia katika uwepo wa Mungu, hawezi, yani ni kilema. Je, sisi tunawasaidiaje watu kama hao? Je, tuko very sensitive kuangalia watu kama hao? Kanisani kwetu kuna dada mmoja nampenda sana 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 sana. Yeye huwa ana macho ya rohoni kweli kuangalia, yani siku zote ukimwona tu ana move, anaenda kwa mtu kanisani wakati ibada inaendelea, utamkuta. Mimi ameshanifanyia na namuonaga akiwafanyia watu wengi, kwa sababu kuna siku niliwahi kwenda kanisani, yani nilikuwa nina mambo mengi, lakini alipokuja aliponikumbatia nikaanza kulia, na nimeshaona watu wengi kweli wakilia. Unajua, not everyone anataka hela au anataka nini. Sometimes people are just emotionally wamekuja pale kanisani kuna kitu anakipitia, wewe kumkumbatia au kumuuliza, kwa sababu ibada inaendelea, yule dada huwa anakukumbatia tu, na mara zote naona watu ambao wanawakumbatia they start crying, na baada ya hapo, baada ya ibada akitoka kwenda nao, ataongea nao, atawatia moyo, atawaombea. Kwa hiyo je, sisi tunayo hiyo nani sensitive, nani Roho wa Mungu ambaye yuko so sensitive kwamba wakati tukiwa kanisani tunawaangalia wengine na kumuona huyu leo labda anahitaji niende nikamsaidie, anahitaji nimuulize is everything okay? Mungu atusaidie sana. Amen. Kingine ambacho nimekiona amekizungumzia dada Radhia kuhusu kutoka kuzaliwa, tunajua kwamba kama nilivyosema, nani huyu mwandishi wa kitabu cha Matendo, na tunajua kwamba neno la Mungu lime nani na Roho Mtakatifu. Kila kitu unachokiona kwenye Biblia hakijaandikwa kwa bahati mbaya, inabidi uangalie kwamba tunajua kwamba kwa Wayahudi mtu yote ambaye amezaliwa na kitu, wenyewe mara walikuwa very quick kui allocate na kwamba huyu itakuwa ni wazazi wake ndo walitenda dhambi, ndo maana amezaliwa hivi. Na tunaona katika Yohana 9 Mungu nani Bwana Yesu wakati ana deal na yule mtoto ambaye alizaliwa kipofu mwanzo. Kwa hiyo it was so important kwa Luka kuandika kwamba huyu alikuwa ni nani kutoka kuzaliwa, kwa sababu hii inaonyesha aidha wazazi wake wametenda dhambi au yeye. Na neno la Mungu linatuambia katika Yohana 9 mstari wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Na tutaona jinsi ambazo kazi za Mungu zinadhihirishwa ndani yake. Mara nyingi nilikuwaga na upita huu mstari wa 3 unavyosema kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya huyo mtu. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya. Kwa hiyo mstari vile vile una conclude kwa hawa nao watumishi wa Mungu kwamba na wao wanatakiwa wazifanye kazi za Mungu, kwa sababu itakuja siku ambayo hawawezi kufanya. Na kweli tunaona Petro na Yohana wote ilifika siku, leo tunaona ni historia, hawana uwezo tena wa kuzifanya kazi hizi. Kwa hiyo na sisi inatukumbusha kwamba wakati tunaweza kuzifanya kazi za Mungu, tuzifanye kazi za Mungu. Namba 40, tutakuja kuona kitabu cha 4 kwamba huyu mtu alikuwa na miaka 40. Kwa hiyo tunaona namba 40 huwa inawakilisha muda wa kujaribiwa, inawakilisha maisha mapya. Sasa kwa hiyo mimi nikamwangalia huyu mtu nikasema for 40 years alikuwa kilema, hakuweza kujua kwamba Mungu tu alikuwa ameweka lile ni jaribu la muda. Hata sisi kuna mambo mengi tunaweza kupita, wakati tunapita tukaona this is forever and ever, lakini kumbe uko muda ambao Mungu anaenda kukufungua. Na namba 40 inaonyesha maisha mapya. Tutaona jinsi huyu mtu ambavyo ataingia katika maisha mapya. Lakini kingine ambacho nimekiona, nikasema huyu mtu hakujua ile siku wale waliombeba wakampeleka pale kwenye hekalu, none of them knew kwamba it's a day ambayo Bwana anaenda kufanya kitu kipya. Ndio maana mimi naupenda ule mstari unaosema this is the day that the Lord has made, we rejoice and be glad in it. Every single day Mungu anayokupa katika maisha yako, unapoipokea asubuhi, mshukuru Mungu kwa sababu hujui Mungu ametayarisha nini kwa ile siku. Kwa hiyo tunajua kwamba ile siku haikuwa bahati, hiyo siku iliandikwa kabla misingi ya ulimwengu, kabla Mungu hajamuumba huyu mtu, alijua siku kama ya siku hiyo atakuja kumfanyia kitu kipya. Amen.
Nimezungumzia hicho kitu ambacho kina watu wanakuja makanisani kwa makusudi mbalimbali, lakini vile vile nataka tuangalie hivi, je, wangapi walimpita huyu mtu wakati wanaenda kanisani ndani, wamemwacha amekaa kwenye nani, kwenye nje ya mlango wa kanisa? Je, kuna ambao walimpa chochote? Je, kuna watu ambao walikuwa wameshachoka kila mtu kumpa? Je, kuna watu ambao walimsemesha? Je, sisi je, huwa tunasimama kuangalia wengine wakati tunaenda ibadani? Maana saa nyingine we are so concerned na kukimbilia kanisani. Kuna mtu alikuwa niliwahi kuona clip moja mtu anazungumza, anasema saa nyingine hata wakati tunaenda kanisani we upset everyone in their house. Twende, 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 ni hasira nini nini. By the time umeingia kwenye gari wote mmenuna, lakini wewe unasema unaenda kanisani. Huoni kwamba umewapita wale watu njiani on your way to church. Na ukifika kanisani straight away unaingia kwenye uwepo wa Mungu. Naomba tujiangalie sana wakati tunapoingia kwenye uwepo wa Mungu. What have we done? Tumekipita kitu chochote ambacho hatukukiangalia? Lakini vile vile kuna Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 nasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Mungu anatutaka tuwatendee mema wanaoamini. Je, sisi ambao wengine Mungu ametubariki tuna magari, tunawapitia wengine ambao labda wanakaa karibu na sisi? Maana saa nyingine unaona mtu yuko peke yake kwenye gari, anaenda kanisani peke yake, akumbuki kuna jirani yangu, akumbuki kuna mtu ambaye anaweza kumpitia. Umemwacha yule mtu. Mungu atusaidie sana. Napenda kuangalia vile vile waliompeleka. Hii dada Razia ameongelea, lakini nataka kui top up. Hawa walikuwa walikifanya ambacho walikiweza, ambacho tu ni kumbeba na kumpeleka hekaluni. Je, sisi tunawabeba watu in terms of tunapoenda kwenye maombi? Tena neno la Mungu linasema kila siku tunapoenda kwenye maombi, sizungumzia hata kubeba kupeleka watu kanisani kwa lift au kwa nini, nazungumzia tunapoenda kwenye uwepo wa Mungu. Je, tunawabeba watu wengine ambao wana shida, ambao wana taabu, au maombi yetu ni kwa ajili yetu na familia yetu na watu tunawajua? Je, watu tusiowajua? Je, mawamishonari? Je, watu ambao hawana mtu wa kumwombea, wagonjwa, maskini? Au je tunawapeleka mbele ya Mungu? Lakini vile vile kuna kingine ambacho nimekiona, hawa watu walimpeleka Yesu, walimpeleka sorry, huyu mtu kwa hekaluni, lakini kuna wengine wanapeleka kwa waganga, wengine wanapeleka kwa watu. Ukisema takupeleka kwa mchungaji so and so anaponya. Tuangalie tunampeleka kwa Yesu, hata kama yule mchungaji au prophet au ni nani mhubiri, yule ni chombo Mungu anachokitumia. Mwambie na ninakupeleka kwa Yesu. Yesu ndio anaouweza. Amen. Kingine ambacho nimekiona hawa Petro na Yohana wakamwambia tutazame. Mi naomba kuiangalia tofauti na dada Razia alichokizungumzia. Nimeona kwamba unapomwambia mtu tutazame, ina maana yule mtu alikuwa anaangalia chini. Hii inaonyesha mtu alikuwa amekata tamaa, mtu alikuwa amejiona hafai, mtu alikuwa hana confidence. Na hii inatokea sana kwa watu ambao wamekaa katika shida fulani kwa muda mrefu, especially watu wanaofika kwamba kila siku anaona anaombaomba. Yawezekana kuna watu walikuwa wanapita pale wanamtukana au wanampa hela kwa dharau au wanaonekana mpaka amefika mahali haangalii watu tena sura. Kwa hiyo Petro na Yohana wakamwambia tutazame. Na hii inanikumbusha hata Bwana Yesu ambapo anasema kwamba look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Matarajio, huyu mtu alikuwa anatarajia pesa. Sister Joyce naye ameongelea, hakujua, lakini katika matarajio yake hakujua leo ni siku mpya. Lazima tufanye siku kila mpya, kila siku iwe mpya. Nilichotarajia jana isiwe nachotarajia leo, nilichotarajia mwaka jana isiwe nachotarajia leo. Mungu atuongoze, atusaidie tuwe na matarajio makubwa, na ni Mungu ndio ambaye anabadilisha majira. Kwa hiyo hebu tu, na mstari naupendaga sana Danieli 2:21 inasema yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, wapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na asiri, huyajua yaliyo gizani na nuru kaa kwake. Huyu ni Mungu Danieli alikuwa anamzungumzia. Lakini pointi ni kwamba majira ya huyu mtu yalikuwa tayari kubadilika, na ni Mungu ambaye ndio anayabadilisha majira. Kwa hiyo matarajio yako yaendane na majira ambayo Mungu anayafanya, na wewe uwe na awareness kwamba Mungu anaweza akabadilisha majira yangu leo. Amen. Sawa, mimi ndio mambo ambayo Mungu amenifunulia katika hiyo part ambayo ni Matendo 3 Mstari wa 5 mpaka wa 10. Nitaenda kusoma Matendo 3 mstari wa 6 mpaka wa 10, alafu nitarudisha kipindi kwa moderator aendelee. Kwa mstari wa 6 mpaka wa 10 nasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyo. Karibuni sana wapendwa, karibu moderator, narudisha kipindi kwako.
Amina, ubarikiwe sana dada Rebecca. Tufahamu nyakati na majira, na tunapoenda tunaenda na matarajio gani kwa Mungu. Naona kuna mkono umenyanyuliwa, sijui ni ule wa kwanza. Okay, karibu dada Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana Rebecca kwa ufafanuzi mzuri wa hiyo 1 to 5. Mimi nilikuwa tutaka na kuongezea kuhusiana na appointed time. Tunaona kabisa kwamba hii at the gate, hata Yesu alipita katika hii temple 3.5 years ya ministry yake, tunaona kwamba na yeye alikwenda na kurudi, alimpita huyu mtu, na tunaona hata nani disciples nao walikuwa wanaenda na kurudi, walimpita huyu mtu, lakini tunakuja kugundua kwamba this particular time there was a prompt of the Holy Spirit, something has to happen. Umeona? Kwa hiyo lazima katika maisha yetu tuwe in tune with the Holy Spirit ili kwamba tuweze kujua the right time for things. Saa zingine vitu haviendi. Nilikuwa na tafakari, especially my knees, nilikuwa na tafakari this morning, nasema inaonekana there's a appointed time, umeona kwa jambo ambalo labda tunalitarajia. Sasa what do we do at this time wakati tunamsubiria Bwana kutenda? Hayo ni muhimu katika sisi kuendelea kumtukuza Mungu, kwa sababu tunajua atafanya, kwa sababu Mungu yeye anataka kutukuzwa katika mambo ambayo ameyaachilia, kwa sababu tunaona hata huyu 40 years he's been like this. Tukiangalia tena katika John 5, I think John 5 1 to 29, tunamwona yule kiwete mwingine aliyeponywa na Yesu. Kwa hiyo sio kwamba Yesu hawezi kuponya au ilikuwa that was not the time for this man. Na pia tukiangalia utaona 5,000 more people were added kwa ajili ya hii nani huyu John na Peter kufanya what they did this time. Umeona, kwa kumtukuza Mungu, kwa kumsimamisha huyu mtu. Kwa hiyo ukweli there is a appointed time for things, na hii inaonyesha, inadhihirisha kabisa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipita akampita huyu mtu, lakini kulikuwa na better cause. Yani eventually Mungu alikuwa anataka watu wengi wamjue yeye, kwa sababu tunaona eventually 5,000 people were added. The other thing ninataka kuongea ni hii point ya the name of Jesus kwenye huu mstari ule unaosema kwamba then akamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareth, amka, simama. Tunaona mamlaka hili jina. Tunaona wanatumia mamlaka kwa sababu Yesu alisema, aliwaambia kwamba mtatoa mapepo, mtafanya vitu vingi in my name. Sasa anaona linatumika, lakini linatumika tukiangalia watu wengi tunasema saa zingine watu wanasema kwa jina la Yesu halina nguvu, lakini wao lina nguvu. Kwa nini? Ni mambo ya kutafakari kwamba sisi ambao tunalitumia hili jina lazima tuwe safi. Kama alivyo nadhani aliomba nani Sister Veneranda initially mwanzoni wa kipindi kwamba umuhimu wa kuwa watakatifu ili Mungu aweze kusikia. Mungu anasikia pale palipokuwa safi. Sasa saa zingine hatui safi afu tunalitumia jina la Yesu. Tunalitumia jina la Yesu in vain in that sense. Kwa sababu gani? Tumelitumia ovyo ovyo bila kuwa sisi wenyewe watakatifu na ni kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima tuangalie wakati tunaliita hili jina tuko katika hali gani, na hiyo hali tulionayo ambayo inatusababishia kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapo. Amen.
Amen, dada Kanana. Wakati wa Bwana ndio wakati unaofaa. Tumwombe Mungu tuwe on the right place at the right time, tusipishane na kusudi na Mungu. Okay, karibu iPhone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Dada Ima, karibu.
Asanteni sana sisters kwa mafundisho mazuri. I've been touched greatly. It's all good. Nilikuwa tunaomba kuongezea hapo kwenye huo miujiza aliofanyiwa huyo mtu aliokuwa mlemavu akapona. Obviously tunajua hiyo ni part ya sign and wonders ambazo maapostol walikuwa pia wamepewa uwezo wa kufanya. Ninaona hapo huko mbele tutapoendelea zaidi tutaona how important it was kwamba ni part ya kuwaelekeza watu kwa Yesu, kwamba yani katika kuwaongezea watu ile imani, kuonyesha kwamba tofauti kati ya kuwa katika uwepo wa Jesus na not, kwamba tunajua huyo mtu alikuwa anamjua for 40 years alikuwa hivyo, lakini now baada ya kumesha the name of Jesus, kwamba Peter amempa ule uwezo ambao amepewa wa kuweza kuponya na kuponya vilema kama alivyokuwa, lakini all this is to the glory of God, na pia kuonyesha ule ukuu wa Mungu ili watu wazidi kumwamini Mungu ambaye ni kweli, Mungu aliye mmoja, na kupelekea watu kuweza kuokoka. Kwa hiyo hata kwa sisi tunapoendelea kuishi nao, we need to be seeking kufanya hayo matendo ya sign and wonders ili tu watu waweze kumwamini Yesu kwa ajili ya kupeleka kwa sio tu kama tunataka kufanya miracles na hizo wonders kuonyesha kwamba sisi tuna uwezo au watu wapate zile mali wanazozihitaji, hapana, ila tu kuweza kuwafanya watu waweze kumwamini Mungu na uwezo wake. I mean, hilo tu ndo nimejifunza katika hiyo. Asante.
Amen. Na ishara hizi zitaambatana nanyi, kwa sababu Yesu alijua kwamba wanaishi katika different times. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuja kuweza kutusaidia kumdhibitisha Mungu na kufanya vile vitu ambavyo vitawafanya watu, viwavute watu kwenda kwa Yesu. Kuna mkono mwingine, naomba nimkaribishe mtu mwingine ambaye angependa kuchangia, ameshindwa kunyoosha mkono. Okay. Kuna mtu mwingine ambaye ameshindwa kunyoosha mkono? Aya, naomba nichangie na mimi kitu kidogo. Karibu niseme namba 6. Mstari wa 6 alivyosema kwamba yeye Petro hana fedha wala dhahabu, lakini alichokuwa nacho anampa. Mimi hapa ninachokiona ni kwamba fedha na dhahabu, jamaa alitaka fedha na dhahabu, lakini wao walichokuwa nacho wanampa. Nawaza kwamba sisi Mungu ametupa vitu vingi. Kuna wengine wamepewa fedha, wengine wamepewa dhahabu. Mungu ametupa skills, Mungu ametupa gifts, ametupa anointing. Je, hizi anointing zetu sisi tunazitumiaje? Kwa hivyo sometimes tunaona kwamba tunapowaza kumtumikia Mungu tunawaza kwamba watu wanaopaswa kumtumikia Mungu ni wale watu ambao wana magifting, sijui wachungaji, yani wale ambao wana command attention. Lakini hata sisi Mungu ametupa vitu ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo na mimi najifunza kwamba kila nina kitu cha kuwapa watu, nina Yesu wa kuwapa watu. Kwa hivyo Mungu ametupa neno la kuweza kubadilisha maisha ya watu. Na kingine ninachokiona ni kwamba huyu mtu alivyoponywa alisimama na akafurahi na akamtukuza Mungu. Najifunza umuhimu wa kumtukuza Mungu. Sisi Mungu ametufanyia mambo mengi. Yani unajua sometimes you take so many things for granted. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekaa tuna discuss mahali. Tulikuwa na Rebecca na Joyce tulikuwa tunaongea. Akawa na share experience yake, akawa anasema kuhusu sometimes yeye anapokunywa maji ana feel guilty. Alafu tukakumbuka kile kipindi cha COVID kwamba watu walikuwa wanakufa Tanzania na nchi nyingine nyingi kwa kukosa oxygen. Lakini sisi kila siku tunaamka unakula oxygen bure. Yani oxygen iko bure. You don't pay for oxygen. Yani Mungu ametupa neema, ametupa opportunities, ametupa so many graces. Lakini we take them for granted kwamba umenyanyuka asubuhi leo, umeamka, umeenda kazini, umerudi, unasema alarm imeniamsha. We take for granted the grace of God. Kwa hivyo na mimi najifunza kwamba tunapaswa kushukuru katika kila kitu. Yaani hata usimame tu mu-acknowledge Mungu, mimi nashukuru for doing this for me. Kwa sababu unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini it is very important kwa sababu to him 40 years ya kuwa kilema na alivyobadilishwa, alisimama na akamtukuza Mungu na akamfuata, akawafuata kwenda nao kanisani. Kwa hivyo na sisi Mungu anapotubariki tumshukuru Mungu na tumfuate Yesu. Sio kwamba sisi tunaenda tu kwa Yesu tunataka miujiza, magari, mafanikio. We don't want Jesus, kwa sababu yeye Yesu ndio kila kitu. Unajua ukishampata Yesu hatutahangaika kutafuta hivi vitu vingine. Kwa hivyo pia najifunza kwamba tuambatane na Yesu, tusifuate vitu kuliko kumfuata Yesu. Na kwa kumalizia, Hiyo mstari wa 10 unanifunza kitu kimoja. Wakati mwingi huyu mtu alikuwa ni kilema akaponywa. Kwa hivyo watu walivyomwangalia wakawa wanashangaa. Kwa mfano sometimes na sisi Mungu anapotuokoa na tubadilisha, ni kwamba Mungu anatupa a new life, anatupa a new chapter in our lives, anatutransform. Lakini sometimes tunakosa kupokea kwa watu kwa sababu tuna mazoea. Pengine huyu mi fulani bwana, mi Joyce mbona nimesoma naye bwana, mbona tumeishi mtaa mmoja, Joyce ataniambia nini? Inawezekana Joyce amewekewa kitu ndani yake cha kuweza kukusaidia, lakini kwa sababu tuna judge watu kwa macho yetu tunayoyaona, tunamkosa Mungu aliyombeba na vitu ambavyo Mungu anataka kuvitumia. Kwa hivyo tusiangalie watu kama huyo kilema tulivyomuona, lakini tuangalie Mungu aliyekuwa ndani ya hao watu na tuangalie nguvu za Mungu, tuache kuangalia watu kwa kuwajaji, na pia tusiwajaji kwa kuwa worship, kwa sababu sometimes tunaweza tukaangalia kwamba huyu ana nguvu tukamworship, lakini tuangalie that power for God na we see the God in them. Karibu dada Rebecca. Ni mkono mwingine.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Muda wetu umekimbia, nitajitahidi nimalize on time. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona, nimemwangalia Petro na Yohana, jinsi ambavyo kupokea Roho Mtakatifu ambaye tumekisoma katika kitabu cha sura ya pili, jinsi ambavyo wamebadilika. Mnawakumbuka hawa Petro na Yohana wakati tunasoma kitabu cha Mathayo, wakati ambapo Bwana Yesu alikuwa anafanya miujiza, wakimsikia yule mama Mkanaani wakamnyamazisha. Wakati ule wa vikapu nani, watu wana njaa, wakawa wa mwanzo kusema nani Bwana Yesu aache hao waende, wana nani wataenda kula huko wanapokula jioni. Yesu akasema hapana, je, kuna nani kitu chochote hapa karibu? Filipo akawa wa kwanza kusema kuna kijana mdogo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe mabadiliko ya mtu yanatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hapa tunaona kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo wamebadilika, wanaenda hekaluni, wana take time kumwangalia yule kiwete ambaye walikuwa wanampita kama alivyosema Sister Kanana, walimpita, lakini leo wanamwangalia tena, sio wanamwangalia kwa jicho la compassion, wanamwambia tuangalie. Petro anamsaidia kunyanyuka. Yani it's not the same Petro. Kwa hiyo na sisi hapa, mimi nilichokiona, nimejiona matunda ya Roho. Na hapa ndio maana neno la Mungu linatuambia mtawajua kwa matunda yao. Na Wagalatia 5 inatupa matunda, inasema lakini tunda la Roho ni upendo. Tumeona upendo pale ukionekana. Na kwa mara ya kwanza wakati nasoma hii, Mungu akanionyesha kitu kimoja. Haisemi matunda ya Roho, inasema tunda la Roho. Tunda la Roho ni moja, lakini ndani ya hilo tunda la Roho kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Umeona? Na anasema juu ya mambo ya hakuna sheria. Na ukiangalia hapa, nimeuona upendo, nimeona furaha ya Kristo, nimeona walikuwa na amani, nimeona wamemvumilia yule mtu, nimeona utu wema, nimeona wamemfadhili huyu mtu, nimeona uaminifu wao kwa Mungu, nimeona walikuwa wapole, nimeona kiasi. Kwa hiyo ni tunda ni moja. You know, I used to think ni matunda. Na mara nyingine unakuta tunaomba Mungu, naomba unipe tunda. Ni sawa kuomba hivyo, lakini maybe labda we pray that lile tunda la Roho lipate kujidhihirisha katika hizo engo tofauti tofauti, lakini tunda la Roho ni moja. Even katika English inasema the fruit of the Spirit, it doesn't say the fruits of the Holy Spirit. Hapo kingine ambacho nimekiona, nimeona ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ndio, Roho Mtakatifu ndio pekee aliyo responsible kubadilisha maisha ya mtu. Tunaona toka uumbaji Bwana nani, Mungu anasema kwamba aliposema, roho ya Mungu ilikuwa ina hover over water, na ni roho ya Mungu ndo alikuwa responsible for creation. Na roho ya Mungu leo tena ni yule yule ambaye anatubadilisha hata sisi. Tena kitabu cha Malaki 3 inasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Yani huyo roho wa Mungu. Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu anayesafisha fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Kwa tunaona hapa, ndio maana nimesema nimeona mabadiliko makubwa ya Yohana na Petro, kwa sababu kwa kumpokea Roho wamepitishwa kama katika moto. Soma in English inasema it's a refiner's, like a refiner's place you go through. Tunaona dhahabu ikipita wakati imetoka jinsi ilivyochimbwa, ikipita kwenye dhahabu inafanywa kuwa upya, inakuwa ile dhahabu ambayo mimi na wewe tukiona tunataka kuinunua. Na ndivyo hapa Yesu, kazi ya Roho Mtakatifu kwetu.
Waswahili huwa wanasemaga hautaachwa salama. This is what I see, hautaachwa vile vile. Bwana Yesu naye alizungumzia akasema, lakini ajapo huyo msaidizi ninayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Tunajua watumishi wa nani wa Mungu, tumesoma katika ndani ya kwanza na ya pili, jinsi ambavyo Bwana kusudi lote la Roho Mtakatifu ni kwamba tuwe mashahidi, lakini anasema huyo Roho atanishuhudia mimi. Tunaona jinsi ambavyo amemshuhudia Yesu kwa kulitumia lile jina lake. Hawakuomba kwa jina la mtu mwingine, hawakuomba kwa kusema tu. Na ndio maana mimi nataka tu nizungumze kusema ukweli kwangu mimi binafsi, huwa hata nikiona ya maombi watu wanayawekaga kwenye social media, kama pale mwisho haina kwa jina la Yesu, normally napita kwa kweli nasema sasa, kwa sababu tunaweza tukasema oh, nani Mungu nini na nini na nini, lakini watu wana miungu yao tofauti tofauti. Au saa nyingine wanaona mtu anaandika in Jesus name, anaweka IJN, and I'm like, listen, umeandika all that character karibu 3,000, unafika kulitaja jina la Mungu unaweka IJN. That's not right. Kwa hiyo hiyo nayo na sisi labda mna maoni tofauti, lakini mimi wanaangalia. Amen. Tunaangalia katika kitabu cha Joeli, Bwana Mungu alisema nitamwaga roho wangu. Hapa kingine ambacho nimekiona kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha ya Yohana na Petro ni ubinafsi umeondoka. Unaona pale ni sisi, inazungumzia Yohana na Petro, anaambia tuangalie sisi. Petro angeweza kusema niangalie mimi, lakini anasema tuangalie sisi. Na kanisa, sisi kama kanisa au kama sisi kama VBV ni sisi, sio mimi. Chochote tunachokifanya hapa ni sisi. Kazi ya Mungu yoyote inahitaji sisi na inahitaji mimi. Amen. Na Mungu atusaidie sana katika hili. Na tunajua kwamba Bwana Yesu kabla hajaondoka katika Yohana 14 aliwaambia, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Sio kwa jina la mtu mwingine yoyote, ni kwa jina la Yesu, ili Baba atukuzwe. Na hiyo ndio sababu kubwa kwa nini tulitumia jina la Yesu, kama ulikuwa hujui, ni kwamba ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo ukitumia jina lingine lolote unakuwa umtukuzi, yani umtukuzi Baba na wala umtukuzi Mwana. Anasema mkiniomba lolote lile kwa jina langu nitalifanya. Amen. Kingine nilichokiona ni wepesi wa huyu mtu. Alipopokea tu, alipojua kwamba anaweza kusimama, akakimbia, akarukaruka. Sasa hapo ndo kama Sister Razia alivyozungumzia kumshukuru Mungu. Je, tuna wepesi wa kumshukuru Mungu? Mungu atupe wepesi katika kufanya katika kumshukuru Mungu. Lakini vile vile nikaona kumbe ilishatabiriwa katika Isaya 35 inasema mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu na ulimi wake aliyebubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Unajua, nimejitafakari sana binafsi, nikasema ni mara ngapi narukaruka kwa sababu ya Mungu alionifanyia mimi. Kusema kweli, mimi mwenyewe imenichoma sana, kwa sababu mara nyingi nikiwa kanisani huwa narukaruka sana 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 wakati wa praise and worship, lakini nikawa najiuliza ni mara ngapi naweza tu nikakaa nyumbani bila kuweka hata nyimbo za watu wengine wanavyoimba. Maana saa nyingine tunarukaruka kwa sababu ya melody au ya vyombo vinavyopigwa. Ni mara ngapi tu naweza nikasema God, I'm so thankful kwa kutumia tu sauti nilionayo, umenipa miguu naweza nikarukaruka. Fikiria huyu mtu miaka 40 alikuwa hana miguu ya kurukaruka, na kitu cha kwanza ni kurukaruka. Wengine tumezaliwa na miguu, miguu haiumi, miguu haifanyi chochote, lakini kurukaruka kwa ajili ya Bwana hatufanyi. Mungu hapa naona mimi kwa mimi binafsi, I don't know you, mimi nimeona nimekuwa challenge so much. Kingine ambacho nitaenda kukizungumzia ni karama za Roho. Tunaona baada ya kumpokea Yesu, Petro na Yohana wamepokea karama. Tuache ile kusema kwamba matunda ya Roho ni kitu kinachoonyesha wewe una Roho Mtakatifu, lakini kuna karama ambacho mtu anapokea. Hizi karama tunazipokea ili zituwezeshe kupata matokeo ambayo tusingeyapata bila hiyo karama. Tunakumbuka Petro na Yohana na wanafunzi wengine kabla yake, tunakumbuka katika kitabu cha Mathayo kuna wakati Yesu aliwatuma waende, wakaenda wakahubiri, wakaombea watu, watu hawakupona, wakarudi kwa Yesu akawaambia kwa nini nani, kwa nini tumehubiri tumefanya nini, lakini watu hawakupona. Nakumbuka ni baba wa mtoto akasema wanafunzi wako walimuombea mwanangu, lakini mwanangu hakupona. Lakini leo tunaona wanaomba, pana kitu kinafanyika. Hapo ndipo ambapo tunapozungumzia kwamba Roho Mtakatifu anapokupa gift au karama, unaweza ukafanya kitu ambacho usingeweza kukifanya kabla ya Roho hajaja.
Paulo ameandika listi tatu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, Warumi 12 na Waefeso 4. Kwa sababu ya muda nitazitaja tu, sitapita kukisoma kitabu. Naomba uende ukasome kama utaweza. Kwanza tunajua kwamba kama nilivyosema, gift au vipawa tunapewa kwa ajili ya faida ya wengine, na hivyo vile vile sio tu kwa faida ya wengine, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kulijenga kanisa. So gift yoyote ambayo wewe umepewa ni kwa ajili hiyo. Amen. Nasoma mstari wa 4 mpaka wa 7, inasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Roho ni mmoja, hamna roho tofauti, hamna cha kusema mimi nimepokea roho anayenisaidia kufanya hivi. No, Roho ni mmoja. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yule yule. Tofauti, mimi na wewe tunaweza tukahudumia tofauti. Hii ina maana mimi naweza kuwa na karama ya ualimu na mwingine na karama ya ualimu, lakini the way ninavyohudumia ni tofauti na mwingine. Lakini sio kwamba huyu yuko less, ni kwamba tu Mungu mwenyewe amechagua. Na ndio maana anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi katika wote, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo nani yote ya kufaidiana. Kwa hiyo tukienda katika hivi vitabu, moderator nitaomba kamda kidogo, and maybe 5-10 minutes maximum.
Haya.
Kwa hiyo tunaona kwamba katika karama za Roho Mtakatifu ambazo Paulo alizitaja katika vitabu vyake, nimejaribu kuziweka kama katika Wakorintho, anasema kuna karama ya neno la hekima, neno la maarifa, imani, kuponya, matendo ya miujiza, unabii, kupambanua roho, aina za lugha na tafsiri za lugha. Amen. Lakini sasa hebu tuangalie hili neno la hekima. Neno la hekima ni uwezo wa kufikia maturity ya kiroho ili kutoa majira au perspective ya mambo yaliyopo. Yaani unamkuta mtu kama sasa hivi tunavyoona dunia inavyoenda, kuna mtu kwa sababu Mungu anampa neno la hekima, anajua exactly what God is trying to do. Na kwa hiyo ina maana huyo mtu akiwepo katika kanisa au akiwepo kwako, akilitoa ile neno la hekima, anatuwezesha sisi kuomba sawasawa na majira tulionayo au kutatua ile tatizo. Kwa hiyo tunaweza tukaona mtu ambaye mfano mzuri ni Yusufu na Sulemani, walikuwa na neno la hekima. Tunaona Yusufu kwa sababu ya neno la hekima alilokuwa nalo, sio tu unaweza ukalisema, lakini unatoa solution. Alitoa solution kwa Farao, akamwambia Farao, itabidi katika ile miaka 3.5 ya mwanzo tupande miaka nani, alafu tu save. Kwa hiyo palikuwa na nani, shida inakuwepo na solution inakuwepo. Tunakuwa na Sulemani. Sulemani tunamuona naye alikuwa na neno la hekima. Alitoa wakati anahukumu ile kesi ya wale wanawake walio mmoja alilalia mtoto, alikuwa na solution vile vile. Kwa hiyo neno la hekima ni kipawa ambacho Mungu anaweza kutupa, lakini nitaenda kuzungumza huko mbele kwa nini saa nyingine tunakuwa hatupati hivi vipawa. Amen. Kingine kuna neno la ufahamu. Huu ni uwezo wa mtu, Mungu anampa mtu wa kuelewa mambo ya Mungu, mysteries and purpose. Kwa hiyo unaweza ukakuta Mungu amekupa ukisoma kitu ambacho watu wanapata shida sana kuelewa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine, kwa nini haelewi kwamba kwa Yesu kuna faida? Huyu kwa nini haelewi kwamba Mungu anaweza kufanya? Huyu kwa nini haelewi? Lakini hapo ni kwamba neno la ufahamu linakosekana kwa yule mtu, anashindwa kujua zile mystery. Au kwa nini mtu haelewi kutoa, kwamba ukitoa ndio inaongezeka, kwamba unapotoa unamtolea Mungu. Kuna mwingine anabisha, anaona kwamba anamtolea pasta, lakini yote ni kwamba neno la ufahamu linakuwa alipo. Lakini sasa watu wazuri ambao tunaweza tukaangalia ni Musa na Daudi. Musa alikuwa na neno la ufahamu, alikuwa anajua mysteries za Mungu, na ndio maana ulikuwa unamkuta Musa anaweza akawaombea wana wa Israeli hata walipokosea, ambayo mimi na wewe labda tungekuwepo tungesema, you know what God, just destroy them, they've been high, yani wamenina. Pia anaomba sawasawa na moyo wa Mungu, kwa sababu anajua Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Tunamwona Daudi vile vile, mpaka watu wengine wanasemaga, oh, Daudi alikuwa na dhambi, alifanya hivi, lakini alikuwa na neno la ufahamu. Kwa hiyo alikuwa anajua this is not matendo ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni hivi na hivi, wote tunajua ambao tunasoma. Lakini vile vile kuna imani. Imani kumbe ni karama. Kuna imani, kila Mkristo ana imani. The reason you are here today, unanisikiliza leo, ni kwamba una imani, unaamini Kristo ni Bwana na umempokea. Lakini kuna kitu kinaitwa karama.
Karama inamwezesha mtu kufanya kitendo cha ujasiri. Kwa hiyo tunataka tuzitofautishe maana ya karama na just kwamba kila mtu ana imani, kila mtu ana neno la hekima, kila mtu ana neno la ufahamu, lakini inapokuja kwamba ile ni karama yako wewe, unaweza ukafanya zaidi ya wale ambao hawana ile karama. Kwa hiyo tunakuta kama hii imani, unamkuta mtu anafanya kitendo cha ujasiri ambayo wengine wangeweza wasifanye. Kwa mfano Ibrahimu alivyomtoa mtoto wake, mpaka leo we all naamini na Biblia inamnani kwamba yeye ni baba wa imani, kwa sababu alikuwa na karama ya imani. Palikuwa na Meshach Abednego, wale vijana waliingia kwenye moto. Wengi tukiambiwa kesho kuna moto, utaomba usiku kucha, hatutalala. Lakini they didn't. They were willing, wakasema na kama kuungua tuungue, na kama kufa tufe. If we perish, we perish. They didn't care. Hiyo ni karama ya imani, na wapo watu hata leo ambao wana hiyo na karama ya imani, anaweza akafanya, na utajua kwa nini they are consistent na imani walionayo. Hapo ndipo unajua kwamba ni karama, pale ambapo kila mtu anakuona you are a fool. Why do you believe God will do this? Unamwona mtu anakuwa consistent kwa sababu ni karama yake. Kuna karama ya kuponya wagonjwa ambayo hapa tunaiona ikifanya kazi, ambayo apostle walikuwa nayo, kwamba walipokuwa wakimwombea mgonjwa anapona pale pale. Sizungumzii ambayo kila mtu, hata mimi na wewe, kwa kulitumia jina la Yesu watu wanapona, kwa sababu ni jina ndio linaponya, lakini inapokuwa karama yako, kitu kinafanyika pale pale. Na yote kumbuka, ni pale mwanzoni niliposema kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuwaleta wengine kwa Yesu. Kwa hiyo kile kitu kwa sababu ni karama, ndio maana karama tunasema karama sio kwa ajili yangu mimi, karama ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo inapokuwa ni karama yako, unapomwombea mtu ni pale pale anaponya, na pale panakuwa na kusudi. Mungu anakuwa ametengeneza mazingira pawepo watu fulani waone, waokoke, kama ambavyo tunaona hawa wakashangaa. Hiyo ndio tunaita karama. Amen. Lakini not to say kwamba mimi na wewe tukiombea mtu kwa sababu sina karama hatapona. No. Na nitamwombea mtu atapona. Na wengine tukiomba kitu kinaweza kikachukua muda mrefu, anaweza asione matokeo pale pale, lakini tunaposema ni karama inakuwa consistently kwamba huyo mtu kija hapa akasema, akamwona mtu kiwete anamwamsha, akimwona mtu amekufa mtu anafufuka katika wafu, kwa sababu ni karama yake Mungu ambayo ameiweka. Karama ya miujiza nao vile vile naona miujiza ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumewaona Elia alifanya miujiza mingi, Musa alifanya miujiza mingi, Paulo alifanya miujiza mingi, na hata Petro alifanya miujiza mingi kwa sababu walikuwa na hiyo karama. Elia aliweza kusimamisha mvua kwa sababu ni karama yake, sio tu hiyo moja, amefanya miujiza mingi tu. Kwa hiyo nayo hiyo nasema vile vile utaijua ni karama yako when it is consistently in you. Kuna karama ya unabii. Hiki ni kipaji cha kutabiri au kuona yajao au yaliyopita. Unabii nadhani sasa hivi especially now all think of the things that are to come, lakini hata vitu vilivyopita kwamba mtu anaweza kusema, unaweza ukareveal mipango ya Mungu na hii yote Mungu anaitoa karama ya unabii ili kulijenga kanisa au mtu. Na ni mtu ambaye anapewa mafunuo na Mungu mara kwa mara, yani inakuwa ni consistently Mungu anakupa mafunuo fulani, na kweli ukatii ukalizungumza, hata usipolizungumza, lakini Mungu amekupa kile kitu kinatokea, na wewe mwenyewe utakuwa unaona kwamba na unakuta nabii wengi anafika mahali anaogopa kusema kama hataki kile kitu kitokee, unamkuta kwamba anaomba, anakuwa very careful, ingawaje wote tunajua mimi na wewe Mungu ametupa unabii kwamba tukisema kitu kinaweza kuwa, lakini huyu ni different. Huyu anapoongea anaongea mawazo ya Mungu na inakuwa ni for a reason. Kuna kipawa cha kupambanua roho ambacho Mungu vile vile amekiweka kwa kanisa kwa ajili ya nini? Kwa sababu tunajua shetani huwa anaingia ndani ya kanisa na kuingiza roho nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kanisa au hata sisi wa Kristo tukawa na hii karama ya kujua ni nani ambaye hii roho inayozungumza. Tunakumbuka Paulo wakati kuna mahali kulikuwa na mtu anahutubia, tutaenda kukuta kitabu cha Matendo, akaikemea ile roho kwa sababu ilikuwa haitoki kwa Mungu, lakini kuna watu ambao walikuwa wamesikiliza, wameamini yale yanayotoka. Yanaweza kuwa ni sawa kabisa mtu anayoongea na kweli yatatokea, lakini what is the spirit behind? Mtu mwenye karama ya kupambanua roho atajua, na ni muhimu sana. Na hii karama huwa inaendana sana na watu wanao inaendana sana na watu ambao wamepewa karama ya unabii, kwa sababu ukiwa nabii alafu huna karama ya kupambanua roho utapata shida sana.
Umeona? Kwa hiyo Mungu huwa anazitoa. Kuna karama nyingine hapa huwa zinatoka kama 2 in 1 or 3 in 1 ili kumsupport yule mtu kwa kazi ambayo mtu amepewa. Kutafsiri lugha, karama hizi kutafsiri lugha na kunena kwa lugha mara nyingi zinaenda kwa pamoja. Amen. Now, kuna kitu pale ambapo tumesoma tumeambiwa kuna huduma. Paulo anazungumzia kwamba kuna huduma, na huduma ni kama kuna huduma ya mitume, ya manabii, ya walimu, kuna huduma ya miujiza, kuna huduma ya waponya wagonjwa, kuna huduma ya uongozi, kuna karama za lugha mbalimbali na kutafsiri lugha. Hizi ni huduma ambazo mtu anakuja. Lakini ukija ukilisoma neno la Mungu na kulitafakari sana, utakuta huduma nyingi zinategemea karama na karama zinategemea huduma. Ukimkuta mtu anafanya huduma ambayo hana karama nayo, utamkuta ha excel so much kwenye hiyo huduma. Unaweza ukamkuta mtu ni nabii, lakini kama hana kipawa cha unabii inakuwa ni shida yeye kutimiliza hiyo ofisi ambayo anafanya kazi. Unaweza ukawa mwalimu, lakini kama una karama ya ualimu, nayo inakuwa ni shida kuifanya hiyo kazi ya ualimu kama ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo ndio hapo penye umuhimu wa kumwomba Mungu, Mungu umeniweka katika huduma hii au this office, ninaomba karama ya ualimu, ninaomba karama ya miujiza, ninaomba karama ya kuponya wagonjwa. Amen. Now, mimi Mungu amenifunulia kitu kwa sababu siku ambayo nilikuwa natayarisha hili somo nililala usiku, nikawa kama kuna mtu alikuwa ananifundisha usiku, nikasema I will share with you kwamba hivi vipawa, najua wengi na mpaka leo hata mnaonisikiliza wengi mlikuwa mnajua vipawa viko 9, mlikuwa mnajua yani zile gift za Mungu ziko 9 kama watu wanavyosemaga, lakini kwa mara ya kwanza Mungu akaniruhusu nione kwamba no, tunamlimit Mungu, tunamlimit Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kujazwa watu ilikuwa kwenye hichi kitabu, lakini Roho Mtakatifu amekuwepo duniani, na tukisoma vitabu vyote vya nani kwenye Biblia utakuta kwamba kuna watu ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu na wanafanya kazi. Kwanza kiufupi, ngoja niseme vipawa vyote Mungu anavyokupa hakupi tu kwa sababu you want, anakupa kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yako. Ndio maana kuna mara unaweza ukaomba na kufunga na kufanya nini, unaomba kipawa fulani, lakini kwa sababu Mungu hajakupa hiyo kazi unaweza usipate hicho kipawa. Nitakuja kuzungumzia hatari ya vipawa, lakini tunajua kwamba katika Kutoka 31 neno la Mungu, huyu ni Mungu anamwambia Musa, anamwambia nami nimejaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Kwa hiyo tunaona, utaenda kuisoma mwenyewe hii ni Kutoka 31 kwamba Mungu alikuwa anawajaza watu roho wake, huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye na sisi tunaye, ambaye huku tumesema kwamba ni karama 9, lakini kumbe Mungu alikuwa anawajaza karama zaidi ya hizo. Lakini hata huyo Paulo ukienda kumwangalia katika hizo chapter zake 3 nilizozitaja, utakuta kwamba karama anazozitaja ni tofauti tofauti. It's not one list, it's more than one list. Na ukiziunganisha ni more than 9 kipawa. Watu wanawekaga vipawa 9 kwa sababu wanaangalia hiyo First Corinthians chapter hiyo chapter 12, lakini ukienda Waefeso, ukienda Warumi, unakuta kwamba kuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo ina maana Mungu anavyo vipawa vingi sana ambavyo anavimwaga. Yaani kitu ambacho Mungu alinifundisha ni kwamba don't limit Christ. Angalia hawa walipewa nguvu ya kufanya kazi za ustadi, kazi za mikono. Na mimi naweza nikasema, nilikuwa nampa ushuhuda dada Radhia siku ile kwamba mimi kabla sijaokoka nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kufanya kazi za creativity. I was not creative at all in all my doing. Hata ukiniambia nichore hapa mtu, mamangu nakumbuka nilipokuwa mdogo alikuwa ananiuliza, Rebecca, hiyo ni nini umechora? Mimi nasema nyumba. Ah, Rebecca, hiyo nyumba. Namwambia yeye angalia mlango. Yaani mtu anakiangalia hicho kitu aweza akajua nimechora nyumba, nimechora ua au nimechora nini. Lakini naona kwamba Mungu ninavyoendelea kumnani Mungu, nimeona kwamba nina gift sasa hivi ya creativity ambayo mimi niliposoma hii nikasema, oh wow, that's why I'm now very creative baada ya kumpokea Bwana Yesu. Nilikuwa very timid, nilikuwa siwezi kuongea mbele ya watu kazini, na kuhakikishia nimefanya kazi Royal Bank of Scotland kwenye mwaka 2005 mpaka 2008 tulikuwa tunawekwa kwenye timu za watu 12. Tulikuwa tukienda kwenye mkutano wa watu 12, I can't speak. Walikuwa wananiita shy girl. Wananiuliza, shy girl, do you have anything to say?
Mimi huyu ambaye leo naongea. Kwa hiyo kuna there is more than gift ambazo Mungu ana nani. Lakini sasa tunazitumiaje hizi gift? Ndio kitu kikubwa. Na mimi napenda niseme hivi, Mungu amenifunulia kitu leo. Unaona gift, eh? Any gift Mungu anayokupa kama hivi hivi Mungu alivyotupa kwamba gift tunazirap, tunazifunga. Wengi tunazo gift lakini hatujafungua. Na wale ambao tunapataga zawadi za birthday, zawadi za Christmas, kuna zawadi mtu unaweza ukapata. Kama mimi nakumbuka kuna zawadi ambazo nimepewa wakati wa birthday yangu mwaka jana, sio kwamba sijafungua, nilizifungua lakini sijawahi kuzitumia. Kwa hiyo sisi, je, zawadi Mungu alizotupa za vipaji tunazitumiaje? Na wakati tunazozitumia Mungu anataka tuzitumie kwa upendo. Umeona? Na je, wewe utajuaje kama mimi nina gift hii? Kujua kwamba hii ni gift ni yako, kwanza wakati unaitumia unautumia kwa mapenzi, yaani wewe mwenyewe unapenda kukifanya hicho kitu. Pili, unakuwa unawabariki wengine, wengine wakikusikia au wakikuona unaitumia ile karama wanabarikiwa kabisa kabisa. Tatu, Mungu huwa anazungumza na wewe kuhusu gift ulionayo. Mara nyingi utajikuta unaota ndoto. Kama wewe ni mwalimu utakuta unaota ndoto unafundisha. Kama wewe ni mhubiri unakuta ndoto unahubiri. Kama wewe ni mwimbaji unaota ndoto unaimba. Lakini kuna kitu Mungu anakuwa anakuonyesha, anaongea na wewe katika sehemu mbalimbali. Ukiwa wewe ni prophet unajiona unaota au unapata maono au unapewa vitu kwenye maono. Kuna wengine waimbaji, Joyce utanikubalia, waimbaji wengine wanapataka nyimbo wakati wamelala usingizi. Kuna mwingine tu amekaa namna hii anaona kama vile Mungu amedownload something, then unajua kwamba hii ni gift ambayo Mungu amenipa. Kumbuka kitu ambacho sana nataka tukumbuke ni kwamba kipawa chako huwa kinapigwa vita sana. Shetani huwa anatamani hicho kipawa chako akitumie kwa kazi nyingine. Ndio maana unakuta waimbaji Mungu amewapa vipaji, wanaenda wanaimba nyimbo za duniani. Tunajua waimbaji wengi tu walianzaga kuimba makanisani, kina nani hawa Beyonce, kina Rihanna walianzaga kuimba makanisani, lakini angalia mahali walipo, kwa sababu shetani anaviba. Shetani hana uwezo wa kumpa mtu kipawa chochote. Sasa hatua gani wewe uchukue sasa ukishajua? Kwa mfano unajua mimi ni mwalimu, mimi ni prophetess, mimi ni hicho, umeshajua Mungu amekuonyesha, amekufunulia. Watu wengine, na mara nyingine nimeshaona watu unakuwa na watu ambao wanakuambia wewe ni hiki. Mimi nakumbuka nilivyokuwa bado niko gizani, walikuwa wanakuja tu watumishi, ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Nasema mimi, nacheka wakati hata simwamini hata Mungu. Sema mimi, wananiambia utafanya hivi na hivi, nasema yani kwanza nilivyokuwa kwanza sipendi, umeona? Lakini kumbe watu wengine wanakuwa wanakushuhudia, wanakuwa wanakuambia wewe ni hivi, wewe ni hivi. U take note watu wanavyokuwa wanakuambia. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa uchochee kwa maombi. Karama yoyote uichochee kwa maombi na uwe tayari kutumika. Watu wengi wanapoteza karama zao, au karama zao wakifika mbinguni watakuta kwamba ni boksi lilifungwa kwa sababu hawaitumikii. Kwa sababu karama yoyote tunaweza kufananisha na muscles in our bodies. Muscles zetu zinatanuka tunapozitumia. Umeona, unapoacha kutumia muscle yoyote inalala. Na ndio maana ukiumwa sana ukalala kitandani, mimi nilishalazwaga sana kitandani kama wiki 6. Nilipoamka nilibidi nianze kujifundisha tena kutembea. It took me nearly 2 weeks kwanza tena kuweka hatua moja mbele, hatua moja mbele. You forget 100% namna ya kutembea. Na ndivyo wengi tunaweza kuwa Mungu ametupa vipawa, lakini kwa vile hatutumii tumekuwa vilema. Kingine nataka Mungu anatuzungumzisha sisi leo ni kwamba tuwe na roho ya kufundishika. Unapokuwa na kipawa, it doesn't mean kwamba wewe ndio unajua. Moderator, naomba dakika 5. I'm so sorry. Naomba dakika 5. Okay? Unatakiwa uwe na roho ya kufundishika kwa sababu vipawa vingine tunaona hata ukiangalia kwenye Biblia, Joshua alikuwa under Musa, Timotheo alikuwa under Paul. Na sisi vile vile lazima tuwe na watu ambao tunawaangalia. Roho Mtakatifu anatupa kipawa, lakini inabidi tuchochee. Nampenda sana nani huyu Base, kuna wakati alitoa clip yake akawa anazungumzia kwamba kwa nini yeye sasa hivi ni global nani ambapo watu wanamrecognize everywhere. Akasema ninafanya kazi sana kuchochea karama yangu, ninafanya mazoezi in what I do. Na Mungu anataka hivyo hivyo, lakini vile vile tunatakiwa tufundishe wengine karama zetu, tusiziweke ziwe za kwetu tu. Wewe ukiwa ni mwalimu, fundisha wengine wawe walimu ambao wana karama kama yako. Ukiwa mwimbaji, fundisha wengine wawe waimbaji, lakini bidii inahitajika. Tahadhari.
Karama nyingi zote zinasababisha mtu awe na kiburi. Tunamwona shetani alitupwa kutoka mbinguni huko kwa sababu ya karama yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuombe sana, jinyenyekeza sana kwa Mungu. Ukishajua una karama hii, kila unapoenda kwenye maombi iombee karama yako, Mungu aikuze, Mungu aitumie, na Mungu aondoe moyo wa kiburi ndani yako. Kingine ni kwamba unatakiwa wakati unaitumia karama yako uitumie kwa upendo, kwa sababu saa nyingine unapoitumia bila upendo, karama yako ina repel watu badala ya kunani. Sasa cha mwisho naenda kumalizia hapa, sehemu iliyobakia mafunuo mengine nitaenda kumalizia next week kwa sababu ni chapter hiyo hiyo. Je, wewe una nini cha kuwapa watu? Kila mmoja wetu, Sister Razia ameuliza hilo swali, kila mmoja wetu anacho cha kumpa watu. Umeona, kila mtu anayo talanta. Kuna mwingine moja, mwingine tano, nyingine 10. Unaitumiaje hiyo talanta yako? Kuna mtu yuko, Mungu amemuumba, yuko somewhere, someplace, someday, anatakiwa apokee muujiza wake au neno kutoka kwa Mungu kupitia wewe. Sasa wewe umelifunga kama hiyo picha hapo inaonyesha, umeifunga hiyo karama, hutaki kuitumia. Hebu fikiria Peter na Yohana, Petro na Yohana walivyokuwa wanaenda hapo kanisani, wangedharau kuitumia ile karama yao, yule mtu angekufa ni kiwete. Lakini Mungu alijua kwamba hawa ninawapa hii karama kwa sababu siku hii na hii watakutana na huyu mtu na wataitumia karama yao. Kwa hiyo na sisi tujue kwamba sisi ni mlango wa watu wengine kupokea. Amen. Kingine ambacho nimekiona ambacho wengine wamesema kumsifu Mungu, tumeona kwamba huyu alimsifu Mungu na kumtukuza. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kurukaruka na kumtukuza Mungu kila inapoitwa leo kwa matendo yake makuu. Tukaona vile vile watu walishangaa sana. Karama tunapewa au nini, ni watu ili wamshangae Mungu. Kazi ambazo Mungu ametupa watu wamshangae Mungu. Bwana Yesu anasema hivi, mstari wa 18, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yesu alikuwa anawauliza watu. Kwa hiyo hata hawa walishangaa kwa sababu watu wengi wanapenda miujiza, lakini tukumbuke miujiza mara nyingi ni kwa ajili ya watu wasioamini. Nilichokipenda kingine ni kwamba walimtambua, Sister Razia amezungumzia hiyo, walimtambua kwamba ni yule aliyekuwa kilema. Bwana Yesu anasema hivi, hata neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyu kiwete amefanywa mpya siku ambayo amekutana na Petro na Yohana, na ndivyo vivyo hivyo na sisi tumekuwa wapya. Kwa hiyo mara nyingi unakuta tunastaajabu, unaweza kusema huyu bwana hii, umesahau kwamba Mungu anafanya watu. Sasa cha mwisho naenda kumalizia. Je, unatamani kuwa mpya? Unayenisikiliza, unatamani kuwa mpya? Kama unatamani kuwa mpya, mwamini Yesu. Yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Yeye ambaye alimfanya huyu kiwete akaweza kurukaruka, atakufanya na wewe uruke. Je, unataka kutumiwa kama Petro na Yohana? Basi mpendwa, ninakushauri wewe ambaye umempokea Yesu, kama unaona kwamba na mimi nataka nifanye vivyo hivyo kama Yohana, unatakiwa uinuke, uangaze, maana nuru yako imekujilia kutoka katika kitabu cha Isaya 60. Lakini ukisoma mstari wa kwanza kabisa hapa tuliposoma, nimependa Mungu aliponifunulia hii, I was really thankful to God, kwa sababu mstari wa kwanza kabisa katika huu mstari tunaona jinsi Yohana na nani walivyoanguka amka. Inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea, yani waliinuka pamoja kwenda hekaluni. Kwa hiyo mimi na wewe kama tunataka tuwe na matokeo, lazima tuinuke tuangaze, kwa sababu neno la Mungu linasema nuru imekwisha tujia. Kristo ameshakujia, nuru ni Kristo, ameshatujia. Tunachotakiwa sisi ni kuinuka na kufanya yale Mungu ambayo anayategemea tuyafanye kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu neno la Mungu linasema mataifa watakujilia. Mataifa ndio kama huyo kipofu alikuja kwa ajili ya uponyaji. Na Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator. I'm sorry nimepitisha muda kama nilivyoahidi.
Amen. Ubarikiwe dada Rebecca, it was worth it.
Hallelujah! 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 Hallelujah!